Harakati za Bongo.
Mtazamaji wa Harakati za Bongo kupitia HZB Sports, hivi karibuni tulipata nafasi ya kuweza kufanya exclusive interview na mchezaji wa zamani wa Azam FC pamoja na Wekundu wa Msimbazi Simba, Ramadhani Singano Messi, na aliweza kufunguka mengi sana kuhusiana na swala zima la dili lake kujiunga na TP Mazembe Englebert ya kule nchini Kongo, huku akifunguka vitu vingi sana kuhusiana na swala zima la yeye kutia saini ya mkataba miaka 5. Lakini pia mara baada ya kuweza kufanya interview na Ramadhani Singano Messi, tuliweza kupata nafasi ya kufanya interview na wakala wake, na aliweza sana kuzungumza vitu vingi kuhusiana na swala zima la Ramadhani Singano Messi.
Mimi naitwa Rashidi. Mi ni wakala ambao najitegemea. Kuna swala la Singano naona kwanza namshukuru Mungu, kila kitu kimekaa sawa, tumekamilisha ndoto yetu ambao tuliokuwa naisubiria. Singano Mungu kamsaidia kasaini Mazembe, amesaini miaka 5, hela nzuri tu, alafu mshahara wake mzuri, naona kidogo maisha yatabadilika kidogo.
Bwana, kulikuwa na uvumi kuwa Singano amechoka kwa kiwango, vipi kujiunga na Mazembe hakukuwa na ugumu wowote?
Amna, kama swala la kuachwa na Azam ni jambo la kawaida kwenye mpira, unajua. Unaweza kaachwa kwa sababu mkataba umeisha. Unaweza kuacha kwa mambo fulani, umeona? Sio kusema anaweza kapata timu nje ashindwe kucheza. Umeona? Mpango wa Singano, mimi Singano namjua. Singano ana sifa yote ya kuwa mchezaji. Pale Mazembe mimi nawaahidi wa Tanzania Singano atacheza.
Okay, Yanga walimtaka Singano, vipi dau lilikuwa dogo au vipi mpaka ukaamua kumpeleka TP Mazembe?
Si unajua kwanza sio swala la dau. Lengo la Singano kwanza ni kucheza nje ya nchi. Na ndio maana Singano hakuwa na haraka kusaini na timu yoyote hapa. Sio kama Yanga tu ndio wamemfuata. Singano alikuwa na ofa ya Kenya, Rwanda alikuwa na ofa, umeona? Hapa hapa penyewe Tanzania alikuwa na ofa nyingi. Alikuwa ana ile tamaa ya kusaini kwa sababu lengo lake lilikuwa ni atoke nje akacheze nje. Umeona? Kama nje tulikuwa na timu kama tatu hivi. Mazembe imejitokeza ya 4. Sababu Katumbi alivyotumiwa video zile za Singano alivyokuwa Misri. Ilipita siku moja akatuma tiketi ya ndege hapo ya kwenda Lubumbashi. Na Singano ameenda Lubumbashi leo, kesho amesaini. Ilikuwa saa 7 mchana. Alivyosaini na akaomba kuja huku, na ndio maana nimemrudisha, tumekuja naye. Sisi tumeingia usiku wa leo, ilikuwa saa 7 usiku.
Mpaka sasa umewaleta wachezaji wangapi Tanzania ambao wametoka nje ya Tanzania kujiunga na vilabu mbalimbali?
Kwa Tanzania kwa mwaka huu nimeleta wachezaji wawili ambao mmoja yupo KMC na mmoja anaitwa Deo Kanda, na hisi mnamjua kutoka TP Mazembe. Ndio wachezaji ambao mimi nimewaleta mwaka huu hapa Tanzania. Ila mimi lengo langu ni kutoa wachezaji wa Kitanzania kwenda kuchezea nje. Sio mimi nilete wa nje niwalete hapa. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo. Lakini mimi nawashukuru Simba. Simba ni watu ambao wazuri. Namshukuru Bosi Magoli kwa yeye alivyonipokea, mipango tulivyoanza yote mpaka ilipofikia. Hakuniona kama mimi ni kijana, yeye aliona kazi ninayomletea mbele yake. Na ndio maana Deo amefikia kiwango cha kusaini.
Okay, Deo Kanda ameweza kusaini Simba. Vipi nafasi yake? Unaona ataweza kucheza katika kikosi cha Simba ikiwa wamesajiliwa wachezaji wengi wakina Francis Kahata, lakini pia Clatous Chota Chama yuko pale katikati, Jonas Mkude, nafasi yake vipi?
Deo anacheza. Deo yule anacheza. Nyie msubirieni ligi itaanza, kwa sababu hatuwezi kuongea sana wala niongee nini, kwa sababu mchezaji ameshafika na ameshasaini. Hamna tena haja kuniuliza maswali eti atacheza au mzuri au yeye mwenyewe uwanjani.
Okay, unaizungumziaje Yanga msimu huu ambapo wameweza kusajili wachezaji wengi wataweza kuleta upinzani katika ligi kuu soka Tanzania bara? Kama msimu uliopita waliweza kumkimbiza Simba, lakini njiani mwishoni mwishoni wakashindwa.
Yanga. Yanga ni timu nzuri, naona Yanga nao wamefanya usajili mzuri, kwa sababu mimi Yanga sijapeleka mchezaji na sijajua undani wa Yanga, kwa sababu Yanga mimi sijakaa nao sana, lakini kwa kuona Yanga ni timu nzuri.
Kama siku wakitaka kufanya kazi na wewe, klabu ya Yanga, utafanya nao kazi au kwa sababu ushazoea Simba kufanya nao biashara na TP Mazembe utaweza kuwatosa Yanga?
Nafasi ikitokea wakiomba mchezaji naleta. Mimi hawajanipa nafasi. Nimepewa nafasi na Simba, ndio maana umemwona Deo.
Na kutakuwa na wengine zaidi ya Deo miaka inavyoenda.
Neno moja kwa wachezaji wa Tanzania, wafanyaje sasa ili waweze kutoka nje ya nchi na kiwango kiweze kukua na timu ya taifa iweze kuwa na mapro wengi ili kuweza kufanya vizuri katika michuano mbalimbali?
Mimi ni wakala ambaye wewe unavyotaka mchezaji wa aina gani mimi nakuletea. Ndo kazi yangu mimi. Mimi sina mpaka. Swala jingine mimi nataka kurudia kidogo. Wa Tanzania, Singano ni mchezaji ambaye katika wachezaji wa Tanzania wote sijawahi kuona mchezaji ambaye ana uvumilivu kama Ramadhani Singano, ambaye ni mchezaji anajua dini na anajua anachokifanya ni nini. Kuna baadhi ya wachezaji wengi ambao ilitakiwa waondoke nao, wao wamejikuta wamesha saini. Sio kusema kwenda Kongo tu, dili zilikuwa nyingi. Umeona? Lakini wewe fikiria mtu ashatumiwa tiketi lakini kesho ana saini timu daraja la kwanza, utasema mchezaji yule ana malengo? Mimi nitakachoomba wachezaji wa kibongo wajitahidi kutoka nje sana. Umeona? Kama kuna mtu ambaye naye ni wakala ana uwezo wa kutoa mchezaji mmoja wawili nje, tuwatoe kusudi national team yetu iwe imara. Umeona? AFCON tumeshindwa kujitahidi kwa sababu wachezaji sio wabaya, ni wazuri, lakini ule uzoefu, experience hawana.
Bwana, hiyo ilikuwa ni exclusive interview na meneja wa Ramadhani Singano Messi, akiweza kufunguka mengi sana kuhusiana na swala zima la Ramadhani Singano, na akisema kwamba Yanga walihitaji huduma ya Singano lakini akaamua kumpeleka TP Mazembe. Lakini pia amewataja wachezaji mbalimbali ambao ameweza kuwaleta katika timu za Tanzania ikiwemo Deo Kanda ambaye mchezaji ametokea katika klabu ya TP Mazembe Englebert ameweza kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia wachezaji mbalimbali pia anatamani kufanya nao kazi ili kuwatoa nje ya Tanzania kuweza kuongeza mapro katika kikosi kikubwa cha timu ya taifa. Jina langu ni Tamani Ndimbo, golikipa bonge zaidi Tanzania nzima tu. Endelea kusubscribe YouTube channel Harakati za Bongo kupata info zote za michezo, na usisahau kudondosha comment kuhusiana na swala zima la meneja wa Singano kuhusiana na swala ambalo ameweza kuliongea katika interview.